Anzia kwenye medani za kimataifa huku, kabla sijaendelea kusoma ujumbe, kuna taarifa ya Inonga bwana. Kule Morocco, FAR Rabat. Inonga eti hana furaha, sijui anahitajika kurudi ama kuondoka kwenye timu hiyo ya FAR Rabat Morocco. Sasa taarifa zimekuwa nyingi akitajwa hapa Tanzania, tena upande wa pili Young Africans. Wewe umejiuliza kama mimi, kama dili kweli inakuwa Inonga anarudi Tanzania kuitumikia Young Africans, nani atamweka BENCHI ama anakuja kukaa BENCHI yeye? Chambua.
Kwanza na Zakacheri kuhusiana na issue ya Inonga.
Ndio inasemaje Kachero?
Naendelea kufuatilia taarifa yake, lakini taarifa awali iliyonifikia hapa kutoka Kongo ni kwamba yeye alisaini kandarasi ya miaka 2 na FAR Rabat ya Morocco.
Okay.
Msimu mmoja umemalizika ule aliokuwa na Nabi.
Ndio.
Kwa hiyo huu unaenda kuwa msimu wa pili. Kwa hiyo bado ana contract na FAR Rabat.
Na FAR Rabat, okay.
Sasa kumtaka ni kumvunjia. Bidi una mzigo kweli kweli. Sasa hilo litawezekana kwa namna gani? Subiri tuone, labda yeye yuko tayari kununua au FAR Rabat wamvunjie kwa sababu zao. Hilo ndio swala la kusubiri, japo kuna ugumu.
Sasa Yanga Bisai, Yanga si wanamuuza Aziz Ki, wanamuuza Clement Mzize, wanamuuza Djigui Diarra, pesa si ipo kibunda cha kutosha kabisa.
Hilo ni swala lingine, lakini pia na wewe unawaza, ndo mchezaji unatoka FAR Rabat unaenda kwenye klabu ya Yanga,
Unakuwa umeshuka uwezo eh?
kwa madaraja ya timu yako sawa
Haujashuka.
au hayako sawa yani.
Yaani ukitoka FAR Rabat kuja Yanga unakuwa umeshuka.
Unatoka ligi namba 2 kwa ubora Afrika, unakuwa umeshuka, ndio.
Kabisa swali ni jepesi tu. Umeshuka kiwango kutoka FAR Rabat kuja Yanga Afrika.
Yeah. Kiwango ni cha mchezaji, unaweza ukawa nacho ila huwezi kuwa daraja sawa.
Umeshuka. Mbona unaogopa kusema neno umeshuka? Ameshuka, atashuka.
Nimesema ndio.
Atashuka. Sasa akishashuka, nani anaenda kumweka BENCHI?
Inonga, Henock Inonga Baka ndio bacca wa kwanza Tanzania.
Ndio. Kama kumbukumbu zangu pia kama ziko sawa.
Simuoni wa kumweka BENCHI Henock Inonga Yanga.
Abisai.
Simuoni.
Si Jobu, sio Ibrahim Bacca, wala sio Bakari Mwamnyeto.
Wala sio bacca, sio Ibrahim Bacca. Hapana. Kwa sababu Bakari mwenyewe hapati nafasi kwa hivi sasa.
Ndio.
Henock Inonga alikuwa hapa, alitoa tuzo ya beki bora, nakumbuka. Sifa za Inonga. Mzuri sana kukaba mipira ya juu kwa sababu ya kimu. Hapa anampita Job hapa.
Ndio.
Anaenda kumpita Ibrahim Bacca Abdullah pia. Tight marking Bacca huwa anaifanya, ila ya Bacca kuna time inakuwa hatarishi kidogo.
Ya Bacca yupi sasa?
Bacca Ibrahim Enoch anaifanya vizuri.
Maana hapo. Okay.
Passing from the back, anamzidi Ibrahim Bacca. Job anaweza akacompete zile za kuburuza, lakini zile ndefu Inonga na wabiti wote wale wawili.
Okay.
Eneo la mwisho ni kwenye experience wise, anawazidi wale kwa hoja ya kutangulia. Kwa hiyo unaona baadhi ya mambo ambayo ana tick the box kwa Inonga, anamzidi Bacca, anamzidi na Job. Kucheza DR Congo timu ya taifa ni moja ya sababu ya kuongezea tu kwamba kuonesha anawazidi. Ile Congo ni timu ambayo Afrika inaongozwa kusambaza wachezaji Afrika nzima na kwengine duniani. Sasa kwenye timu yao ya taifa Inonga anacheza. Anamweka nje Bantu Bensika, anacheza ligi ya Ufaransa. Nadhani kama sio Nice, Saint-Etienne. Na AFCON alocheza alikuwa miongoni mwa performance wazuri sana Enock Inonga. Sasa hii ni mifano ya mwendelezo. Na beki kutoka Tanzania japo ni raia wa Kongo kwenda kucheza FAR Rabat ya Morocco ambayo na timu yake ile ligi ya Morocco inaruhusu wachezaji watano wa kigeni.
Ndio.
Inabidi iwe exceptional. Inonga anacheza kule. So unaelewa. Kwa hiyo hii ni mifano ya kuendelea kuonyesha tu kwamba Inonga yuko daraja tofauti na Job pamoja na Ibrahim Bacca kwa maana ya uwezo.
Kwa maana yake atacheza, watajichagua wao.
Kwa hiyo yani Inonga ikitokea yani kwa namna yoyote imekuwa tu kwamba hapo yuko Yanga. Job na Bacca, Ibrahim ndo kocha ndo ataamua nani ya partner na Inonga, mwingine asubiri, mechi nyingine labda nani atapatana naye hivyo.
Akirudi Simba
Bado hamna kumweka nje. Ligi
si Che Malone wala
ya Tanzania sijaona timu ambayo ikiwa na Inonga itamweka bench afu acheze mabeki wao waliokuwa nao. Sijaona hiyo club. Yaani Simba ikitokea amerejea, kuna nafasi ya kucheza yeye na Che Malone.
Hamza anaenda nje tena.
Yes.
Watu watakupiga kaka. Hamza huyu umweke BENCHI acheze Che Malone na Inonga ambao walikuwepo msimu uliopita ule.
Yaani Hamza ambaye apate nafasi Taifa Stars kwa sababu ya Job na Bacca, yaani amweke BENCHI Inonga Simba. No,
Kwani hapati nafasi kwa sababu ya mazoea au kwa sababu ya uwezo?
no. Kwa Hamza hamwezi Job wala Ibrahim Bacca kwa mtazamo wangu mimi hapa.
Bwana, miaka 11 kuwa nembo ya mtaa wa taifa na kimataifa ni jambo la kujipongeza kwa EFM, lakini miaka 11 ya muziki mama wa taifa pia ni jambo la kujipiga kifua.